Ladies and gentlemen, welcome to News Time Channel. Na sasa hivi tunaongea hivi, Chebukati's son ameweza kuongea na kuvunja ukimya wake kutokana na zile attacks ambazo familia yake imekuwa ikipokea tangu mzee ama baba yao aweze kufariki. Na kuna kwa wale watu ambao wameattack Chebukati, kuna speech moja tu ambayo imemguza ikafanya aweze kuongea, imemtia uchungu sana, na hii speech ni ya Omosh One Hour. So before tuende kwa speech ya Chebukati's son kusikiza ni nini amesema, I want to play the clip ya Omosh One Hour ambapo alikuwa ameattack Chebukati vibaya sana, na hii clip ilimfikia kijana wa Chebukati na imeweza kumuuma ama kumkera zaidi. So I'm going to play the clip ya Omosh One Hour. After hapo tuangazie pia the speech ama yale maneno ambayo kijana wa Chebukati ameweza kuwajibu wale ambao wana attack familia yao, kuweza kuwalaumu kwamba walihusika na Chebukati alihusika na wizi wa kura ama alipokea hongo ili kuweza kubadilisha matokeo ya 2022 election. So here's the speech ya Omosh One Hour.
Tunatoa rambirambi zetu kwa familia ya Wafula Chebukati, lakini ni kicheko lia ama lia kicheko, yaani tunawacheka na tunawalia. Familia ya Chebukati tunawalia, na tena tukitoka nje tunawacheka, yaani tunalia kiinje nje, lakini kindani ndani tunaruka. Raila, nyinyi mnacheza na Raila nyinyi. Chebukati angeenda mbali, angeenda mbali. Hata Raila amejaribu. Raila, mdomo ya Raila na mdomo yetu tunalia. Kwani yeye ni nani? Ama Mungu yake si Mungu yetu.
So kijana wa Chebukati ameweza kujitoa na kusema kuwa baba yake alikuwa mtu mzuri, ametoa hii nchi mbali. Wakenya wampatie ile heshima ambayo anastahili na wasaidie katika mazishi yake ili waweze kumzika na heshima ambayo anastahili. Amedokeza kuwa Chebukati ni mtu ambaye alikuwa ni hero, tuseme ni hero ambaye ameokoa hii nchi kwa sababu ameitoa Kenya mbali. Kama si Chebukati anaamini Kenya haingekuwa mahali ambapo imefika sasa hivi. So here's the speech ya kijana wa Chebukati na ambaye ameweza kuomba Wakenya wawapatie muda mzuri sana na ile privacy ambayo wanahitaji ili waweze kumzika baba yao.
By the way, sijafurahi vile Wakenya wana react kwa social media kuhusu baba yetu Chebukati. Mimi ni kitu inatuuma sana kama familia. Alafu nyinyi Wakenya mnafanya mzaha na mambo ya kifo. Naomba tu Wakenya muache hiyo kwa sababu ni kitu mbaya mnafanya. Mzee wetu hakuna pesa amewahi kula, na yeye alifanya kazi yake na heshima, na kila kitu alikuwa anafanya alifanya kama mzee wa heshima, kwa sababu yeye si mtu wa hapendi uongo, na yeye hakukuwa mtu corrupted. Kwa hivyo hizi vitu mnafanya online mnatucheka kama familia, si mzuri. Naomba tu mtupatie ample time ili tuweze kulia mzee wetu na tuweze kumuomboleza hii wakati. Si kitu mzuri mnatufanyia, na mimi ni kijana wake, last born, na hii kitu mnatufanyia kama familia sijafurahi.
So guys, do you think familia ya Chebukati inahitaji ile privacy sababu Chebukati alikuwa ni mtumishi wa umma? Do you believe Wakenya wameenda overboard na zile attack zao kwa hii familia ya Chebukati? Na pia mimi nikiangalia my advice kwa familia ya Chebukati naweza waambia katika kipindi hiki ambacho wako na maombolezo, wanapitia wakati mgumu sana sana sana, kwa kulingana na zile attack ambazo Wakenya tofauti tofauti, haswa wale wa mrengo wa Azimio wameweza kutoa kwa ile familia. Kitu ambacho naweza ni kuadvise tu labda wajaribu kukaa mbali na mtandao, sababu hizi information zote wanazipata through social media. So kama wazaamua wakae kando na mtandao na kwa hiki kipindi ambacho wako katika maombolezi, itawasaidia sana kuwa na utulivu wa akili, sababu hizi trolls ni mingi sana, na niko sure kama uko na roho nyepesi huwezi handle, especially mke wake Chebukati. Sidhani kama akiingia kwa mtandao aweze kuona hizi trolls zote ambazo Wakenya wanatuma wana post pale kwa mtandao zitaweza kumvunja roho zaidi katika hiki kipindi ambacho anaomboleza. So my advice, waweze kukaa mbali na mtandao kabisa hadi wamalize haya mazishi ya Chebukati, then from there baadaye pia watulie, wanaweza enda holiday mahali ni nini, wa relax because wanapitia a lot of things, si mchezo sana. Hizi trolls ni kibao sana zilimuona kwa mtandao. So my advice, wakae mbali na mtandao. Labda wewe Mkenya, labda wewe mpenzi mtazamaji, maoni yako ni yapi? How can you Advice ama unaweza ona hao hii familia ya Chebukati wanafaa kufanya nini ku overcome hizi trolls? Na what do you believe kuwa Chebukati kweli akona ana deserve kupitia hiki ambacho anapitia sasa hivi, ama hizi attacks ambazo anazipata wakati ambapo amekufa, ama Wakenya hawako fair? Maoni yako ni yapi? Let me know in the comment section below. So bado tunazidi kufuatilia hii habari ya Chebukati na kile ambacho tunapata tutakuletea. So make sure umesubscribe kwenye hii channel ya News Time TV ili uweze kupata habari zaidi ya historia ya Chebukati na habari zingine kwa ujumla hapa nchini na zaidi ya hapa nchini pia. So tunazidi kufuatilia na tutaweza kukujuza. So make sure umepiga subscription yako pale, umeweka notification bell on pale, ndio tukipost hivi unapata notification, unaweza